Ni rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, lakini nasimama kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency the year 2027. Jambo langu la kwanza, nichukue nafasi hii kumpongeza mbunge wa Embakasi East na pia ana aspire kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Mimi sio mkazi wa Nairobi, lakini kiongozi mzuri ni mzuri tu. Uende east, uende west, urudi, utapata ni mzuri hata kama hupendi. Mheshimiwa Babu Owino, congratulations kwa kufanyia watu wa Embakasi East kazi. Wenye hao ambao wanasema ya kwamba amehongana ndiye apewe hiyo info track results, ati wamweke hapo mbele. Sikumaanisha pia anawashinda basi pesa. Kura unatoa wapi hiyo pesa all the time? So mimi naamini ni kufanyia watu kazi ndiye imemfanya Mheshimiwa Babu Owino, hii ni kama mara ya 15 anatangazwa kuwa the best MP.
Nataka unishikie. Chukua.
Kama wewe ni member of parliament na ni wewe wala ambao wakitangaza mtu kama Babu na Ndindi Nyoro wako hapa mbele, huwa unaanza kusema ati oh, wako na advantage, sijui allocation wanapata mingi, you are a failure on the spot.
Chukua unishikie. Nishike. Mulika na
So up your game, borrow a leaf, and if possible go to Embakasi East and Kiharu constituency and Kabuchai constituency, benchmark with them.
Unaenda? Nataka tuongee na light zimetoka, hata hakuna haja ya Ona yangu inaleta usingizi hapa.
Kwa sababu hakuwa Mheshimiwa Babu Owino peke yake siku ya leo, kumekuwa na Ndindi Nyoro, lakini namba 2 pia kumekuwa na jamaa anaitwa Majimbo Kalasinga kutoka Kabuchai ambaye alipata 79%, Babu Owino akiwa ameibuka na 80%.
Tubongane nishikie tu hivi. Dakika moja. Sawa.
Tunataka viongozi kama hao, na mtu kama huyo akiomba kazi kiti kikubwa simpee yeye. Ni nini test gani yenye Babu Owino hajapita? Kama amepita hiyo mitihani yote, mtu alitoka university na akaimprove Embakasi East na akapewa nafasi ya pili. Sasa unaona hata anastahili ya tatu. Pea yeye ugavana. Some people were born naturally bright. This is a person tomorrow, if given an opportunity to serve as the president of Kenya, he is still likely to deliver. Just imagine. Jambo langu la pili linaenda kwa mheshimiwa ambaye ni PS of Youth, jamaa mmoja hivi kutoka Coastal Region anaitwa Jacob Fikirini. Nyinyi fikiria tu, Jacob Fikirini aitane empowerment program Kariakoo hapa Nairobi, lakini akishaitana hiyo empowerment, one of the people ambao walikuwa wanamuorganizia ama wanamfanyia mobilization ni kijana mmoja hivi wa TUK University anaitwa Zizo ama Cecil Zito Otieno. Huyo kijana baada ya empowerment program kuisha, huyo kijana anaingia kwa gari. Kawaida kama wewe ndio ni ring leader wa vijana, game ikiisha huwa wanakuambia aje bwana mheshimiwa, chai namna gani? So kijana anaingia kwa gari ya Fikirini, ni kama anapewa shilingi 10,000 ama 20 agawe over 60 to 80 youth. Just imagine. Kama umewahi kuwa kiongozi wa vijana, unaelewa hiyo inamaanisha nini. Wataanza kusema umekula ingine, wacha ujinga. Utapigwa na hata hutapata ndururu. So hapo ndio shida ilitokea. Kijana alianza kuteta akamwambia ya kwamba Fikirini, fikiria vizuri, niongeze pesa bwana, hii pesa ni kidogo, eh? Wewe unaleta hiyo mchezo ya Coastal Region unaleta hapa Kariakoo, unataka uniachie shida. Mabodyguard wakasema, oh, kijana unamea pembe, tutakata hiyo pembe. So wakashuti kijana wa wenyewe na kumtupa kwa kando ya barabara. So sasa Youth for Youth inafanya kazi venye huwa tunajipiga kifua kweli. Utakuja aje kupurport kwamba unaleta empowerment, na hii empowerment hiyo token huwa zinatolewa by the way. Kama ungeamua kutoa ungewapea shilingi 100,000 mara moja. After all you have money from this government. That is our money.
Tukimaliza.
Lakini kama unaleta ujinga wa tokenism na tena hautoshi mboga, ndugu yangu, hata hiyo gari yenu pia ingetakikana kubaki hapo kama imechoka, kuliko kupoteza maisha ya kijana ambaye alikuwa full of life and a staunch supporter of the ODM party.
Ama niongeze Jana walitoroka wakaenda wapi? Acha niongeze light. Acha niongeze light. Light kwa
ODM has lost. And by the way, for how long are we going to lose youth, especially from the Luo nation? Because far as I'm concerned, Jacob Fikirini was awarded that post of the PS thanks to the late Right Honorable Raila Amolo Odinga.
When he had held hands with William Samoei Ruto in the broad-based arrangements. That's why Jacob ended up getting that a position as the PS. Now, you are still holding the same position and you are killing the son of a man who gave you that opportunity. Hiyo si ndio asante ya mateke. So the DCI and other relevant authorities were hereby calling upon your administrations to speed up the investigations. Should Fikirini be found to be culpable, then he must face the law, because as we normally say in Kenya, nobody is above the law.
The first issue ni imesema reject. Sasa
Jambo langu la tatu, naelekea kumalizia sasa, huwa nakuwa mfupi mfupi hivi.
Subject is too dark. Subject is too dark. Eka iko out ama manual iko auto.
Jambo langu la tatu nataka kumwongelea mheshimiwa wa Linda Mwananchi. Huyu mheshimiwa ni mtoto wa nyumbani. Huyu mheshimiwa anaitwa Member of Parliament wa Saboti constituency kwa tamu ya pili sasa, Mheshimiwa Caleb Amisi.
Eka manual. And then tebu weka video. Eka tu manual kwanza. Eh.
Caleb Amisi, ulianza vizuri, lakini hata mtoto wa nasari saizi atajua wewe ni molo. Wacha tukwambie ukweli. Hauwezi papoti kuwa unasimama ukisifu jina ya Sifuna ukisema Sifuna lazima ndiye akuwe presidential candidate. At the same time unarudi na backstab. Watu sio wajinga bro. Kama una support Sifuna hungekuwa tena unaleta conditions mingi. Wewe kwani ni nani kwa Linda Mwananchi?
Screen yake si
Ama how many lawyers are there in Linda Mwananchi?
Eh, haina shida.
kwa nini inaenda chini?
Because far as I'm concerned, I'm also vying on Linda Mwananchi in 2027. I'm vying in Nakuru Town West constituency. Na mimi state, Edwin Sifuna is there as a preferred presidential candidate come the year 2027. Sasa wewe badala ushikilie mtoto wa nyumbani mkono vizuri, kijana mnatoshana. Wewe sijui umelipwa na nani ndururu nane, unapiga Sifuna right, left, center. Unashinda ukijisifu ukisema ya kwamba wewe uliita mkutano kanisani Saboti, mkaenda kanisa, kutoka hapo ati mkaform Linda Mwananchi. Uko sure hii ilikuwa ni idea ya mtu mmoja hivi? Ama sisi unadhani hatukuwa tunaona vile Sifuna alikuwa ameanza kung'ara mapema wakati kina Robert Alai, kina George Aladwa wanaanza kucall upon his ouster?
Si ndio imetoka.
Tunakumbuka Raila Amolo Odinga akienda Vihiga. Mnatuambia nini bwana? Wewe kama umelipwa pesa ndugu yangu, kula polepole, wacha kusumbua watu.
Amenunua gari mpya.
Wacha kummegea tonge na unampiga kofi, kwa sababu Waswahili wanasema akumegeaye tonge humpiga mamako kofi ukitazama. Wewe unasifu Sifuna, unamgonga za tumbo, unauma, unapuliza. Wewe ukiambia Sifuna ati akijoin Wamunyoro ati unatoka Linda Mwananchi, mbona usi advise Wamunyoro hata ajoin Sifuna?
Yeah.
And by the way, what if Wamunyoro willingly chooses to join Sifuna's Linda Mwananchi?
Hapo sasa.
Sababu yeye is not going to vie. So far tunajua hivyo, hata kama mbele mambo yanaweza yakabadilika. Wewe unataka usifie Sifuna, atapata wapi support? Tunajua he is capable, but he requires support of the people from all the tribes in Kenya. Na tunashukuru Mungu kijana amekubalika kila mahali. Hata Kalonzo Musyoka hajaenda kila mahali akapull crowd kama yenye Linda Mwananchi kupitia jina ya mimi ndio Sifuna, aka anavuta watu.
Hebu weka auto. Juu anasema kama unaonyesha hivyo unafaa kuweka manual.
Wewe unaanza kusema ati akijoin wale wakishikana mikono na kina Kalonzo Musyoka mimi natoka. Sutoke bro. Kwani wewe uko watu wangapi hapo hivyo? Sifuna need support. Na support yenye sisi tulikuwa tumekaa chini tukafikiria kama vijana, tuliona tukue na mzee na tukue na kijana kwa hiyo nini coalition. Alafu kama ni Kasongo kwenda nyumbani, aende nyumbani. Ruto anajipanga, wewe unaongea ni kama una support Ruto. Hatunasema ati afadhali ujoin Ruto kuliko kujoin Gachagua. Ati kwa sababu Gachagua ni mkabila, ati kama Ruto ni mkabila, ati Gachagua ni mkabila mara mbili. Tunajua aje? So Mheshimiwa Caleb Amisi, tafadhali, you are stooping so low as a Luhya gentleman whom I entrusted earlier on that you are amongst the new energies in the political arena of the country called Kenya. Unaanza kuchoma. So mwisho kabisa.